Katika maelezo yaliyomo kwenye kitabu Al-Ghaiba anasema Al-Asbugh bin Nabata kwamba sami'tu Aliyan, angalia uongo huo, sami'tu Aliyan alayhi salam yaqul ka'anni bil-ajami fasatituhum fi masjid al-Kufa yuallimuna an-nasa al-Qur'ana kama unzil. Ali anasema anajiona mimi kana kwamba niko kwa Waajemi, niko huko Upersia, huko Irani, huko na sehemu nyingine kwa Waajemi, nyumba zao ziko katika msikiti wa Kufa, wanawafundisha watu Qur'an. Yani kana kwamba mimi niko katikati ya Waajemi. Waajemi wanakusudiwa Wapersia au Wairani. Kwa hiyo najiona kwamba kama vile niko na Wairani hivi, nyumba zao ziko kando kando ya msikiti wa Kufa, wanawafundisha watu Qur'an, Waarabu, Wahabeshi, na wote watafundishwa na Wairani Qur'an kama ilivyoteremshwa. Nikamuuliza, sema al-Asbaghi, qultu ya amira al-mu'minin awalaysa huwa kama unzil? Nikamuuliza, ewe amiri al-mu'minin, kwani Qur'ani hii si iko vile vile kama ilivyoteremshwa? Faqala la, akasema hapana. Ali akasema hapana. Muhiya minhu 70 min Quraish biasmaihim wa asma'i abaihim, yamefutwa majina 70 ya Makuraishi na majina ya baba zao. Wama turika Abu Lahab illa izra'an ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li'annahu ammu. Anasema halikuachwa jina la Abu Lahab hapo isipokuwa kwa ajili ya kutaka kumwaibisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ni ammi yake. Si kwamba ni Abu Lahab peke yake aliyetajwa pale, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Si peke yake, wametajwa wengi tu, Makureishi karibu 70 majina yao na majina ya baba zao, lakini hawa jamaa wameyafuta yote, wakambakisha Abu Lahab kwa lengo la kutaka kumwathiri Mtume, kwa sababu yule Abu Lahab ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Abu Lahab na Abdullah ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abdul Muttalib ni baba mmoja. Abu Lahabi na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba mmoja, mama zao tofauti. Kwa hiyo huyu ni ammi yake, ndio wameliacha makusudi jina tabbat yada abi Lahab, lakini kuna wengine walitajwa huko majina yao na majina ya baba zao, lakini wao wameyafuta. Lakini kwenye msahafu wali yapo yametajwa. Kwa hiyo yeye ameyadhibiti na watakuja kutajwa siku Mahdi akija. Alhasil, nimetaka kuyataja haya ili tufahamu kwamba kuna upotofu wa aina hiyo, lakini upotofu huo unabatilishwa na maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba sisi hatuna kitu kingine isipokuwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hii sahifa. Alipoulizwa kwenye sahifa kuna nini? Kuna ukhalifa, kuna uimamu, kuna isma kwamba wao ni maasumun au la. Akasema fa akhrajaha, akaitoa ile sahifa. Fa idha fiha ashya'un min aljirahat, kukawa ndani yake kuna vitu katika hukumu za mambo ya majeraha, hukumu zake. Tumetoa maelezo kidogo katika hilo kwamba hadithi hii mara nyingi pia hutajwa katika milango ya kitabu diyat, dia zile, hasa katika mambo ya majeraha. Kwa hiyo majeraha yanatofautiana na dia zake zimetajwa na ahkamu zake. Wa asnani al-ibili, na meno ya ngamia, kwa maana na masala ya kubainisha umri wao na mambo kama haya. Kwa hiyo asnani al-ibil na rika, marika ya ngamia. Qala wa fiha al-madina, wa qala fiha, na akasema wa fiha, na kuna ndani yake almadinatu haramun, Madina ni mji mtakatifu. Almadinatu haramun, Madina ni mji mtakatifu. Ma baina airin ila thaurin, sehemu iliyokuwa baina ya Airi na Thauri. Tumeeleza jana kwamba Airi inaanzia wapi na Thauri, yani Airi iko upande gani na Thauri iko upande gani. Airi ni kusini, jabal liko kusini mwa Madina, na Thauri ni jabali liko upande wa kaskazini mwa Madina.
Nyuma ya mlima Uhud, upande wa kaskazini nyuma ya mlima Uhud. Kwa hiyo wale ambao wanajua Madina, kwa mtu anayekwenda upande wa kaskazini akitaka kutoboza kwenda zake Mujammaa Maliki Fahd, atakutana na zile ile mipaka ya haramu upande wa kaskazini, upande wa kule imewekwa. Upande wa magharibi unakwenda mpaka unavuka Aqiq, nyuma ya Jamia Islamia kuna mipaka imewekwa. Hivyo hivyo kwa upande wa mashariki kuna mipaka yake imewekwa, na upande wa kusini pia kuna mpaka, alama zimewekwa kwamba hapa mpaka hapa haram, au hapa ndipo inapoanzia haram. Makka kadhalika, mtu anayetoka Jidda mathalan, kabla hujaingia Makka utakutana na alama pale, wameweka kabisa alama kama ya msahafu hivyo kuonyesha kwamba hapa sasa haram, unaingia haram ya Makka. Na hapo kuna njia nyingine ya cross kwamba hii ni njia ya wasiokuwa Waislamu, njia ya wasiokuwa Waislamu ambao hawaruhusiwi sasa kuingia Makka. Na kwa upande wa Tan'im, na kwa upande mwingine wa alama ya haram kwamba watoka nje ya haram waelekea Madina. Hivyo hivyo katika upande wa Arafa huko kuna alama zimewekwa, yani kitu ambacho kimefanyiwa inaya nzuri kabisa kwa ajili ya kuwabainishia watu. Lakini Madina imewekewa mipaka kama vile Makka. Faman ahdatha fiha hadatha, basi yoyote atakayezusha humo jambo lolote ovu, liwe la bid'a au maasi, yoyote atakayezusha, kwa maana atakayedhihirisha. Imekuja man ahdatha fiha hadatha, kwa maana man adhhara, kama wanavyosema wanawachuoni katika shuruhati zao, atakayezusha humo, au kwa maana atakayedhihirisha jambo ovu, hata kama yeye si aliyezusha jambo, limezushwa, labda kuna uzushi umezushwa huko duniani, yeye akauleta Madina, akaudhihirisha uzushi ule katika mambo ya itikadi au mambo ya ibadati na mengineyo, au katika mambo ya maasi. Atakayezusha humo, atakayedhihirisha humo jambo lolote baya, ima ni maasi au ni bid'a, au awa muhditha, au atakaye muhifadhi mzushi. Tukatoa jana tukataja maneno ya Al-Qadhi Iyadh bin Musa Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, kwa maana kumhifadhi ni yule ambaye ameona bid'a kisha asiikemee, akairidhia, akamridhia mtu wa bid'a katika ile bid'a yake. Fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, basi iko juu yake, shuke juu yake laana ya Allah na laana za malaika na watu wote. La yuqbalu minhu, hatakubaliwa kutoka kwake yauma alqiyama, siku ya kiyama. Sarfun, baadhi ya wanawachuoni wametafsiri sarfun kwa maana swala ya faradhi, na wala adlun wakasema swala za sunna.